Ah, we Kanoni wewe. Unataka kuniua au?
Wewe Farida, una shida gani wewe? Yaani unanyapia nyapia unakuja nyuma yangu mpaka nafika nyumbani kama mhalifu vile. Unataka nini?
Kanoni, mi sio mhalifu. Si ushaona kabisa mi ni Farida. Alafu inavyosema hapo kwamba ni nyumbani kwako, hapa ni nyumbani kwetu sote. Au umesahau kama mimi na wewe ni mke na mume watarajiwa?
Nyumbani kwako? Mke na mume? Kivipi? Mimi na wewe tumeshafunga kurasa. Hatuna mahusiano mimi na wewe. Na nimeshakwambia ni marufuku kuja nyumbani kwangu kwa namna yoyote ile bila ridhaa yangu. Kwa ukija hapa uwe na miadi na mimi. Make sure umewasiliana na mimi. Huwezi ukajabia taifa yoyote tu. Na unafahamu fika kwamba hapa ni nyumbani kwangu. Hupasi kuja kama mhalifu. Kwa maana ukija kama mhalifu kuna siku nitakubomoa bomoa hicho kichwa nikupige na risasi.
Kanoni, mimi na wewe hatujaachana. Mimi na wewe bado ni wapenzi tena tunapendana sana tu. Na kingine, mimi nimekusubiri sana hapo nje. Na nyumbani kwetu mimi nimeaga. Nimeaga naenda kwenye party ya rafiki yangu. Nimemwambia babangu nitarudi kesho asubuhi. Kwa hiyo hapa sasa nalala hapa hapa nyumbani kwako leo, siendi popote.
Unataka kulala nyumbani kwangu kivipi? Eh? Huwezi kulala nyumbani kwangu. Hakuna nafasi ya wewe kulala nyumbani kwangu na hauwezi, marufuku kabisa kuongea maneno kama hayo.
Ah, Kanoni, sasa unavyoniambia nisilale hapa sasa hivi mimi nitaenda wapi sasa hivi usiku mtoto wa kike? Au unataka nitembee mwenyewe sasa hivi?
Anyway, nishapata majibu. Nyumba yangu ina vyumba vingi sana vya kulala. Na nafikiri nitakupatia chumba kimoja ambacho itabidi upumzike siku ya leo. Na kesho asubuhi mapema sana naomba uondoke nyumbani kwangu. Kwa hiyo mimi nitalala chumba changu na utalala chumba chako. Tumeelewana?
Mimi vyovyote tu utakavyofanya, lakini kikubwa tu nilale kwa mpenzi wangu.
Mwanamke, sio shida gani wewe? Unataka nini kwa maisha yangu kwani? Eh? Wenzako wakiachwa unaachika. Anyway, tuingie ndani. Tuingie ndani.
Ningeshangaa sana askari mwadilifu kama wewe kweli ushinde kunielewa. Haya mume wangu, twende tukalale, au unasemaje babangu?
Wewe, nimekuruhusu mara moja tu kuingia ndani kwangu. Acha maneno mengi. Twende ndani.